Ligi ya mpira wa kikapu kanda ya Unguja imeendelea katika kiwanja cha Maisara ambapo timu ya Stone Town iliyovalia jezi rangi ya njano ilichabanga timu ya African Magic kwa vikapu 72 kwa 63.
Alo, mbona andiki kule? Alo, Kijembe andika hapo bwana. We Kijembe! Kijembe unaiba score.
Makamu mwenyekiti wa mpira wa kikapu Zanzibar, Ramadhan Khamis, amesema changamoto kubwa iliyowakabili katika kufanikisha ligi hiyo ni kukosa fedha za kuendesha ligi, jambo ambalo linakwamisha katika juhudi zao.
Mashindano yetu kwa ujumla yanaenda vizuri, na mashindano haya ni ya kutafuta timu nne za Unguja kucheza na timu nne za Pemba. Na upande wa Pemba nao wanacheza mashindano yao, baadaye nao wanatoa timu nne nne, yani za wanaume nne na za wanawake nne. Zipo changamoto kwa mpira wa kikapu kwa jumla. Changamoto kubwa ni viwanja, lakini kwa mashindano yetu haya ambayo tunaendelea nayo, basi tatizo hasa ni fedha. Maana michezo hii ni gharama sana. Sasa hapa tunacheza kwa makubaliano baina ya vilabu na chama cha mpira wa kikapu. Maana hata hao waamuzi basi wanalipwa na vilabu. Yaani vilabu vimekubali kuchangia pesa ili waamuzi wacheze.
Ligi hiyo itaendelea tena hapo kesho kati ya Mafunzo na African Magic.